Kama tulivyopokea tangazo kutoka kwa mkuu wa nchi na serikali kuhusu ufunguzi wa vyuo vyote nchini, Chuo cha Maendeleo ya Wananchi Mbinga kilipokea pia maagizo kutoka kwa Katibu Mkuu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kuhusu mikakati ambayo chuo inakifanya wakati huu ikitegemea kupokea wanachuo baada ya kufungwa kwa ajili ya COVID-19 inayosababishwa na virusi vya corona. Kimsingi tukaeleza mikakati yetu, tukampelekea katibu mkuu ambaye ndo mwenye dhamana na vyuo, tukaainisha vitu vingi ambavyo ndio vinashauriwa kitaalamu dhidi ya mapambano haya ya COVID-19. Hivyo basi chuo kinaendelea na utaratibu ikiwa ni pamoja kuandaa maeneo ambayo wanafunzi wanafikia, mabweni. Utaona mabweni yetu yamefanyiwa usafi, lakini pia ni pamoja ni kuandaa ndoo za maji tiririka ambazo ndizo waziri wetu wa elimu anasisitiza sana kuliko ni vitu vingine vyote ambavyo amesema havisaidii sana, ikiwemo kuandaa ndoo za maji tiririka na sabuni ili kila mwanafunzi atakapofika basi aweze kunawa hayo maji. Lakini pia kuhakikisha kwamba kila darasa tunajitahidi sana kuweka hizo ndoo za maji tiririka na sabuni. Nadhani mko mnasikia hapo nazungumza na watendaji wangu kuhakikisha kwamba mabwenini tunaweka ndoo za maji tiririka, kule kwenye ukumbi wa chakula jikoni kule tunaweka ndoo ya maji tiririka, hapa maeneo ya utawala, madarasani moto humo tunahakikisha tunaweka ndoo za maji tiririka. Kwa hiyo huo ndio mkakati mkubwa tunajipanga, lakini pia kuna mipango mingine ambayo ni pamoja na social distancing, nafasi kati ya mtu na mtu. Tunajitahidi kuhakikisha kwamba watakaporejea basi nafasi waendelee kuangalia nafasi, sio kusongamana sana eneo moja, ambapo kama hakuna uhitaji maalum wa kusongamana basi tutajitahidi wanafunzi wetu kuwaambia wakati wanasubiria vipindi, wengine wakae hata kwenye miti ili kuupisha msongamano ambao sio wa msingi. Masomo ambayo yanafundishwa yanachukua common subjects ambayo yanasomwa na watu wengi, basi tutajitahidi kutumia hata ukumbi mkubwa ili ku maintain au kuhalalisha nafasi kati ya mtu na mtu. Kwa hiyo ndio mchakato mkubwa tunaopanga, haupo mwingine zaidi ya hivyo. Kwa hiyo tupo kwenye maandalizi kutimiza yale matakwa ya kisheria kwenye kupambana na ugonjwa. Kimsingi ni watake tu wazazi wenzangu walioko huko, Chuo cha Maendeleo ya Wananchi Mbinga kimejipanga kimkakati kuhakikisha kwamba kwanza kuhakikishia usalama wanachuo wetu wanaofika chuoni. Hilo ndio jambo la msingi. Tumejipanga, lakini pia ni watake wazazi wa wanafunzi hao wanachuo wanaokuja wajitahidi basi kuandalia barakoa. Maanake najua watasafiri. Unaposafiri kutoka Dar es Salaam, nasafiri kutoka Mbeya, kutoka Dodoma, Chuo cha Maendeleo ya Wananchi Mbinga inachukua watu karibia kila kona ya Tanzania. Hivyo basi unaposafiri achukue tahadhari, avae barakoa, kwa sababu huwezi kumuona mtu mwenye COVID-19 kwa macho. Kwa hiyo ili ujilinde na umlinde mwenzako, vaa barakoa safarini. Basi hata atakapokuwa hapa chuoni, basi ni vizuri mzazi akamwandalia mwanafunzi huyo barakoa ya kitambaa kama alivyosema waziri wetu. Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia amesema wawashonee vitambaa, barakoa za vitambaa ambavyo haviwezi kumuingiza gharama mzazi, kwa sababu barakoa ya kitambaa itafuliwa, itanyoshwa. Basi kinyoshwa ataendelea kuivaa at least hata kwa mwezi anaenda kuitumia kwa kuinyosha. Kwa hiyo na mimi nasisitiza wazazi wasiingie kwenye gharama kubwa kununua ya Kichina. Sisi tunataka ile ya kitambaa tu ambayo inapatikana hata hapa Mbinga, inapatikana kwa shilingi 500, shilingi 1000, ambayo ataitumia kwa muda mrefu, anaifua, anainyosha basi. Lakini wakumbuke vile ambavyo vimekatazwa kama spirit zimekatazwa, si tangawizi, si nini. Hapana, sisi mapambano yetu tumesema ni maji na sabuni, maji tiririka na sabuni Basi hivi ndio sisi tumeviandaa. Ila yeye mzazi akumbuke tu barakoa. Asimwache mtoto wake au kijana wake asafiri kwenye vyombo vya usafiri bila kuvaa barakoa mpaka kufika huko. Chuo cha Maendeleo ya Wananchi Mbinga kimetoa kozi zingine hapa za bure, hasa mabinti. Watu tukiwaambia ni bure hawatokei. Anza kusema lakini ni bure. Kwa hiyo sasa nimekuja kwa wananchi. Kinaitwa Chuo cha Maendeleo ya Wananchi Mbinga. Sasa wananchi wa kawaida wanakitumiaje na kinawagusa namna gani? Ndio hii leo sasa nimekwenda kwa wananchi kuwagusa moja kwa moja. Mwananchi sasa wa Mbinga asome udereva bure, kuondoa utegemezi. Na anapenda sana waje watu kwenye makundi mbalimbali, wajasiriamali ndio nawapenda sana, kwa sababu lengo ni kupunguza umaskini kwenye jamii. Kwa napenda sana wajasiriamali walioko kwenye makundi huko. Kama wanasikia maafisa maendeleo ya jamii, basi wahamasishe watu walioko kwenye vikundi hivyo waweze kuja kuchukua hizi fomu. Na ndio walengwa hasa. Tunalenga kupunguza umaskini, ndio walengwa hasa tuliowaandikia. Lakini wanawake tuna asilimia 45. Mradi huu unatuhitaji asilimia 45 ya wanawake waweze kushiriki. Lakini naona mpaka saa hizi wanaokuja wengi ni wanaume. Wanawake wanakuja kwa shida. Wasiwe na hofu. Mtu mwingine kwenye familia anakuja baba tu wa familia, mama amemwacha nyumbani. Kama umekuja baba, manake una mama, lete na mama naye achukue udereva, kwa sababu hautakugharimu chochote, ni bure. Mtu atasoma miezi yake, kozi hiyo ya miezi mitatu, atasoma, atapewa cheti chake. Lakini ni mradi mkubwa, sio kwamba wa kubembeleza, sio manake hao wote wanaotoa leseni wataitwa hapa, watakuja hapa, watatoa mafunzo, watatoa na nitawaomba hao watu waniletee leseni hapa hapa.
Sikia wewe, hofu na mashaka tupa kule. Ndiyo, corona imekuwa gumzo, lakini maisha lazima yaendelee. GNM Cargo. Hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki. Na sasa wanakurahisishia kazi yako kama ifuatavyo. Unaweza kutuma pesa moja kwa moja kwenye ofisi zetu za China na kukufanyia malipo. Tunafanya ukaguzi wa mizigo kwa niaba yako. Tunapakia na kusafirisha mizigo kwa usalama na haraka. Na kama ukifika nchini China, tutakupokea. Kwa maelezo zaidi tembelea ofisi zetu zilizopo Msimbazi Kariakoo, ama piga simu nambari 0677066551 au wasiliana nasi China moja kwa moja. Fika 93 Bayuhu Avenue, wilaya ya Baiyun, Guangzhou, au piga simu namba alama ya kujumlisha 8613829721 527.